Aende Ikulu akapambane. Nchi hii ina vijana maelfu na maelfu hawana ajira, hawana mtetezi, hawana msemaji. Vijana wa nchi hii, ndugu zangu, wamekosa mtetezi miaka 64, hawajawahi kupata mtu wa kuwapambania. Ninaamini wazazi, watoto wetu, vijana wetu wakipambaniwa wakafanikiwa, tumefanikiwa wazazi. Uongo kweli? Sisi wazazi, ukiona mtoto wako kafanikiwa, si ndio tumefanikiwa sisi ndugu zangu? Tumempeleka Ikulu akaangalie kwa nini vijana wa taifa hili wanakosa ajira. Nini vijana wa taifa hili? Vijana wa taifa hili waangalieni, watani zangu. Vijana wa mwaka 2000 hapa, ukiwaangalia utafikiri ni wazee, unashindwa kutofautisha nani mzee nani kijana. Maisha magumu, maisha magumu. Vijana wanatoka upara, miaka 20 vijana nywele zimeisha. Maisha magumu, vijana waende wapi? Vijana wanasomeshwa, kina mama wanalima, wanauza miwa, wanasomesha mtoto mpaka chuo kikuu, mtoto anarudi anaenda kukaa na wazazi wake nyumbani. Kijana anaanza kubeti mpaka mikeka inachanika. Taifa la namna gani hili? Kwa nini ajira hakuna kwenye taifa hili? Ukifuatilia huko kwenye ajira unakuta mtu ana miaka 60 bado yuko ofisini na ameongezewa miaka 5 ya ziada. Chama cha Mapinduzi kinapendelea watu wanaendelea kukaa madarakani muda mrefu. Vijana wetu wataajiriwa lini ndugu zangu?